Viongozi na wakuu wa usalama katika kaunti ya Wajir wamehimiza askari wa akiba kuwa macho katika vita vya kupambana na tishio la ugaidi mpakani. Wakizungumza wakati wa kutoa msaada wa chakula kwa askari hao wakati huu wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, mbunge wa Tarbaj Hussein Abdi aliwataka askari hao kuwa waangalifu sana hasa wakati huu wa Ramadhan ambapo kundi la Al-Shabaab limezoea kufanya mashambulizi eneo hilo. Naye kamishna wa kaunti hiyo Karuko Ngumo amewaahidi askari kuwa serikali itazidi kuboresha hali ya mazingira ya kazi ikiwemo kupandishwa vyeo na maslahi mengine.
Tumepata fursa ya kuzungumza na halaiki ya watu wa hapa Tarbaj, kuambia ile policy za kiserikali na yale maendeleo ambayo serikali inafanya, na pia tumewashukuru watu wa Tarbaj hapa kwa vile wamefanya amani katika sehemu hii. Zamani ilikuwa ni mahali watu walikuwa wanaogopa, lakini mnavyoona sasa security men na wale viongozi wengine wa kaunti na mimi mwenyewe tunazunguka bila shida yoyote.
Maofisa wa NPR wamefanya kazi nzuri, so leo tulikuwa tumefika hapa kuwapongeza na pia kuwasikiza, ndio niweze kama mwenyekiti wa kamati ya usalama niweze kujua zile changamoto ambazo wako nazo, wameweza kunieleza na tumesikiza. Kuna zile tumeweza kutatua siku ya leo, kuna mengine ambayo itabidi tu escalate kwa wakubwa wetu Nairobi waweze kutatua, lakini pia tumeacha kuwazawadia chakula kila NPR at least amepata kilo 50 ya mchele na maharagwe, lakini apeleke nyumbani familia wakule na wafurahie, na pia wajue kwamba.